Lakini pia wametaja kwamba wana matatizo mbalimbali, changamoto zao zinazowakabili, na mimi wamenipa risala, nimeziona changamoto zao, ajira, madereva wasiokuwa adilifu pamoja na mambo mengine. Nami nimeahidi kwamba nimezichukua, nitakutana na mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa, tutakaa mezani, tutazungumza kuweza kuzuia changamoto zao. Wanazo kero mbalimbali za mambo ya wrong parking, mambo na vitu vingine, tutazungumza kwa pamoja tuweze kutatua kero zao hawa madereva. Kipekee kabisa naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania tulipo sasa sio tulipotoka. Sasa hivi barabara zinapitika kwa lami, barabara ziko vizuri. Ukiangalia madaraja yamejengwa. Ukitazama daraja la Kigongo Busisi pale ambapo gari zinasimama kwenye pantoni pale. Sasa hivi tunaenda kuondoka kwenye hiyo, magari yatakuwa yanapita moja kwa moja, yanavuka, yanakwenda mpaka nchi za nje. Ukitazama upande wa Mto Wami, angalia jinsi ilivyokuwa zamani na sasa hivi sawa sawa. Kwa hiyo hii barabara zikiwa nzuri sana ni pamoja na ajali zinakuwa ndogo. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi kubwa sana ya ujenzi wa mabarabara kwa njia ya lami. Ukitazama kwa mfano sasa barabara yetu ya Morogoro Road mpaka Kibaha, ukitazama huku ni njia 8. Kwa hiyo sio rahisi ukuta ajali imetokea pale, ikitokea yani ni mzembe wa hali ya juu sana. Kwa maana hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa miundombinu yote nchi nzima na kote tunakokwenda. Lakini pia niombe madereva nao wawe na tahadhari barabarani, waendeshe kwa utaratibu bila kuweka vinywaji vikali na mambo mengine. Ukiona umechoka unasinzia, weka gari pembeni. Madereva wengi inatokana na usingizi barabarani, weka gari pembeni ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na hiyo tuzungumze madereva makubwa, tunazungumza mpaka madereva wa bodaboda na bajaji wafuate sheria barabarani. Nimeenda nchi ya Rwanda, bodaboda wana nidhamu barabarani kuliko utafikiri, lakini hapa kwetu utafikiri kwamba madereva yani wanaogopa askari, haogopi sheria, hasa wa bajaji pamoja nini na bodaboda. Na hizi bodaboda zinasababisha ajali kubwa kuliko magari. Kwa hiyo tujielekeze huko, sheria ifuate mkondo wake.
Ikiwa leo ni siku ya dereva Tanzania, wazo hili tumelitengeneza siku ya dereva Tanzania itakuwa inafanyika kila tarehe 25 ya mwezi wa 11, maana ya mwisho wa mwaka. Tumekuwa tukiona kile inapokaribia mwisho wa mwaka ajali zinatokea nyingi, damu nyingi zinapotea. Lakini kwa sababu sisi madereva ndio walengwa haswa na ndio wanaoulizwa maswali kuhusiana na ajali hizi. Madereva wenyewe wana harakati mbalimbali wasiokuwa na vyama na taasisi za madereva, lakini na vyama vya madereva wafanyakazi. Maana chama cha madereva wafanyakazi TADU ndo washiriki wakubwa na ndo wenye wazo hili, lakini pia na chama na taasisi ya madereva Tanzania Long Distance ndo waasisi wakubwa, lakini na viongozi mbalimbali wa magrupu mbalimbali yasiokuwa na vyama. Tuliamua kukaa kwa pamoja tukatengeneza wazo tuwe na siku ya dereva Tanzania. Leo tarehe 25 takribani madereva 380 na wameshiriki kuchangia damu katika mikoa mbalimbali. Kwa Dar es Salaam kama mlivyoona, maeneo ya Mbezi madereva wamechangia takribani uniti 138. Lakini halikadhalika upande wa Arusha madereva pia wamechangia uniti 100 na kitu, 113. Halikadhalika Tunduma pia madereva wamechangia uniti 80 na kwa siku ya leo. Lakini pia hata Makumbusho tunavyozungumza wanaendelea na zoezi hili la kuchangia damu salama. Lakini pia hata Mwanza pia na wenyewe leo, pamoja na changamoto zilizokuwa zimetokeza upande wa Mwanza, tulikutana na kikwazo cha kunyimwa kibali, maana ya mkoa wa Mwanza tulinyimwa kibali. Lakini pia maeneo mengine haya tulishindwa kuendelea na vitu ambavyo sisi tunafanya nini, tunaendelea navyo. Maana ya Kurasini Najua kwa changamoto ambazo zimejitokeza hapa katikati, nchi yetu imepata mshtuko kumbwa na mafua baada ya kutokea kuporomoka kwa gorofa la eneo la Kariakoo. Kwa hiyo tukapelekea kwamba changamoto baada ya sisi zoezi letu ilikuwa limepangwa tarehe 25 itakuwa ni siku ya kuchangia damu. Kwa hiyo tumejikuta wauguzi wa eneo lile wamekimbia kwenye kuokoa maisha ya wenzetu maeneo yale. Kwa hiyo ikapelekea tumeshindwa kusimamia zoezi hili.
Ni Juma Ali Mohamed, natokea Mbezi, nikiwa ni dereva katika magari haya ya minibus Dar Moro. Tumeamua kutokana na mshtuko wa kutoa damu kuwasaidia Watanzania wenzetu wasiokuwa na uwezo. Kuna wengine uwezo hawana wa damu. Kwa hiyo nimeshtuka, nimekuja kutoa damu, kuwatolea damu Watanzania wenzangu. Na wala sio kwa hela, hii ni bure, kwa hiari tu. Mwenyewe nimeamua kujitolea kuwatolea Watanzania wenzangu wenye matatizo ya damu, kwa sababu sisi ni madereva. Leo kuna kesho, unaweza kumkanyaga mtu ikawa bahati mbaya umemgonga mtu, ni bahati mbaya, lakini anatoka damu nyingi. Sasa kwa hiyo inabidi lazima tumeshtushwa na hili swala, lazima tuweze kusaidia damu kwa Watanzania wenzetu waliokuwa hawana uwezo. Kuna mwingine hana uwezo. Kwa hiyo nimeamua kutoa damu, kujitolea.
Kwa majina mimi naitwa Monica Joseph Boy, ni dereva. Cha kwanza nashukuru Mungu kwa timu nzima ambayo tulikuwa tukijadili ama tukiendelea kwenye hili lengo la kuchangia damu salama. Pia niwapongeze kwa madereva wote wa Tanzania, wa mabajaji, wa daladala, wa maroli na wa mabasi kwa ushirikiano mkubwa waliouonyesha. Tumepata damu nyingi na damu ambayo itatusaidia sisi kama madereva pamoja na familia zetu. Lakini pia nimuombe mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, atuangalie sana kwa upande wa madereva. Tunapata changamoto nyingi sana barabarani. Ukiacha changamoto nyingi za barabarani, pia hata kwa waajiri wetu tuna changamoto kubwa sana ambazo kiutaratibu, kiuwazi huwezi kuzijua, lakini kiundani ukikaa na madereva au viongozi wa madereva au wanaharakati unaweza ukazijua kwa umakini zaidi, na ni changamoto ambazo zinapelekea mpaka kupoteza baadhi ya madereva, kupoteza uhai wao au maisha yao kwa sababu ya mizigo tunayobeba au kwa sababu ya nchi tunazokwenda na nchi ambazo tunahudhuria. Kama juzi tu hapa kuna dereva mwenzetu ameuawa nchini Zambia, lakini mpaka sasa hivi sijasikia tamko lolote wala sijasikia kitu chochote ambacho kimeongelewa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wa madereva wote wa Tanzania. Kwa hiyo ningemuomba mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia aliangalie hili kwa jicho la pili na kutujaribu kututatulia sisi madereva changamoto zetu na jinsi tutakavyoingia kwenye nchi za watu na jinsi tutakavyoishi kwa usalama wetu sisi ambao ni madereva.